Kuna mtu mmoja yuko tayari, anasema niko tayari kwa ajili ya kupatana na Yesu, aje hapa mbele. Anahitaji kupatana na Yesu, amkiri Yesu kwa kinywa chake. Amkiri Yesu kwa kinywa chake. Aje hapa. Watumishi wa Mungu tuko mahali hapa, tutakuombea. Mimi mwenyewe niliokoka kwa kuombewa na mtu, si kwenye mkutano kama hivi. Niliombewa nikiwa peke yangu na nilimwamini Yesu. Cha ajabu, siku niliyookoka, niliokoka nikiwa binti mdogo kabisa. Mwaka 2003 nilikuwa najihesabia haki sana. Mimi ni mtakatifu, sinywi pombe, sina wanaume, sifanyi uchawi. Lakini nakwambia kulikuwa kuna nguvu ambayo ilikuwa imo ndani yangu nzito. Baada ya kuongozwa sala ya toba nilijikuta kama nilikuwa nimebeba dunia yote. Nikajiuliza nilikuwa ninawezaje kutembea? Nilikuwa ninawezaje kutembea? Niliokoka saa 8 mchana. Nililia mpaka saa 2 usiku. Nikijifikiria kitu nilichokuwa nimekibeba mwilini mwangu ni kitu gani. Lakini ipo nguvu ya adui ambayo inakukalia, na ndio maana unaweza ukajikuta unafanya vitu vya ajabu. Unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Njoo uweze kuombewa na uweze kubadilishwa ndani ya Kristo. Amina. Basi kama hakuna, wote ni watakatifu. Wote tunayo safari ya kwenda mbinguni. Naomba utulie hapo ni ulipo, niweze kukukabidhi mikononi mwa Mungu na kukuombea ili Mungu aendelee kukusaidia. Najua wengine wanaona aibu nikisimama hapo watanionaje, lakini Biblia inasema sionei haya injili ya Bwana, na yeye atakayeionea haya injili ya Bwana, Mungu naye atamuonea aibu. Hebu pata picha, Mungu anakuonea aibu, inakuwaje? Inakuwaje Mungu akikuonea aibu wewe? Sasa wewe endelea kumuonea aibu Mungu. Mimi naomba nikuombee. Baba wa mbinguni, mfalme wa majeshi, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka sana, asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ulijua nitasimama mahali hapa kwa ajili ya watumishi wako hawa, watoto wako wa thamani mbele zako, uliowapa neema hii ya kusikia maneno yako matakatifu. Wapo wengi waliolala, sio kwamba hao hawafai, kwamba sisi tunafaa sana, bali ni neema yako na makusudi yako juu ya maisha yetu. Umetuletea neema hii ili tuweze kupatana na wewe. Umesema hutaki hata mmoja aweze kupotea, bali kila mmoja aweze kuifikiria toba. Mungu, ninawakabidhi watu wa mahali hapa Bwana, wote waliosikia sauti hii, e mfalme wa amani, kila mmoja aliyesikia sauti hii Bwana, endelea kusema naye ndani ya moyo wake. Roho Mtakatifu endelea kumuhimiza, Roho Mtakatifu endelea kumfundisha, endelea kumuongoza katika njia za haki, akaachane na njia mbaya, akapatane na njia njema katika jina la Yesu. Ninavunja kila mamlaka za giza, ninavunja kila kazi za adui zinazotenda kazi ndani yao, zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia nguvu ya Mungu ikatawale, nguvu hiyo iliyoninyanyua mimi pale kitandani na kunisimamisha tena, na hata leo ninasimama kukuhubiri wewe. Ikawainue, ikafufue mioyo iliyokata tamaa, ikafufue mioyo iliyochoka, ikainue e Bwana kwa utukufu wa jina lako. Yote yakatendeke kwa utukufu wako Bwana. Neema yako isiwapungukie, nguvu yako isiwapungukie. Nenda pamoja nao ukawabariki Bwana. Maneno haya yakawa ushuhuda ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaomba haya machache nikiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuimba wimbo unasema ninakutukuza. Wimbo huu ni ushuhuda wa kwangu mimi. Unapatikana pale YouTube ukiandika Selina Ndobi, kama unayo simu kubwa utaupata.
Watumishi wa Mungu hawa wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana amewabariki, amewapa afya njema. Wanatamani kumchezeaga Yesu huyu aliyetukomboa sisi. Tunawapeleka wote madhabahuni. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu abariki. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu aokoa. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu afariji. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaponya. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu aokoa. Bwana Yesu.
Anatawala,
Bwana Yesu.
anatawala,
Bwana Yesu.
anatawala,
Bwana Yesu. Sasa weka mkono namna hii.
anatawala.
Weka mkono Amina kubwa. Zungusha, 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 zungusha. Hai, huko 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 huko. Sasa sikia, tunakwenda kumuita mzee wa siku. Tunataka yeye mzee wa siku ashuke hapa, si ndio? Mzee wa siku ashuke, si ndio? Haya, weka na hiyo. Nikisema tumuite tunasema Yesu, si ndio? Tumuite, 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 tumuite. Nani, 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 nani? Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya! Mwanadamu, wewe ni mwanadamu unaishi chini ya dunia hii. Nataka nikwambie maisha yako ni heri ukamkimbilia Yesu. Maisha yako ni heri ukamkimbilia Mwokozi.
Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea mbele zako, kwako Baba kuna neema, kwako Yesu,
Wangapi wamesogea mbele za Bwana? Sogea tucheze pamoja.
kwako Baba kuna amani, kwako Baba kuna furaha, kwako Yesu kuna tumaini, kwako Yesu hakuna majuto, kwako Bwana kuna amani. Tumesogea, tumesogea, tumesogea mbele zako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Amepita nyingi changamoto, mwenye jina Komando. Amepita nyingi changamoto, dhahabu iliyo safi iliungua, dhahabu iliyo safi iliungua. Nimepita kwenye moto na hesabu changamoto, naendelea mbele, nazibeba kama mtoto zile zile ndoto, naendelea mbele. Asanteni ndugu zangu, mnasimama nami kwenye matatizo, marafiki na jamaa mkasimama nami kwenye matatizo. Mbarikiwe, sina cha kuwalipa mimi, mbarikiwe, sina cha kuwalipa mimi. Asante Mungu, umetunza uhai wangu Bwana, ninakutukuza, pokea sifa zangu Bwana. Asante Mungu, umetunza uhai wangu Bwana, ninakutukuza, pokea sifa zangu Bwana. Ninashukuru, ninashukuru Yawe, Yawe, ninashukuru, ninashukuru Yawe, Yawe. Asante, Yawe, asante, Yawe, asante, Yawe, unanipenda, unanipenda, asante, unanipenda, unanipenda, asante, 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 Badili levo za mafanikio. Ikifika changamoto, jua Mungu anataka kuongeza levo yako ya mafanikio. Asante Mungu, umetunza uhai wangu Bwana, ninakutukuza, pokea sifa zangu Bwana. Asante Mungu, umetunza uhai wangu Bwana, ninakutukuza, pokea sifa zangu Bwana. Ninashukuru, ninashukuru Yawe, Yawe, ninashukuru, ninashukuru Yawe, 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 asante Yawe, asante Yawe, asante Yawe, unanipenda, unanipenda, asante Yawe, unanipenda, unanipenda, asante Yawe, asante Yawe, asante Yawe, asante Yawe, asante Yawe, unanipenda, unanipenda, asante Yawe, unanipenda, unanipenda, asante Yawe, asante. You love me, you love me, thank you. You love me, you love me, thank you.
Jesus.
You love me, you love me, thank you. You love me, you love me, thank you.
Moja, tafadhali naomba tusogee hapo kwenye speaker wote kwa pamoja. Ninaomba tusogee, watumishi wote naomba tusogee. Sina ndobi, usijali tu hapo, lakini wote naomba tusogee hapa, tusogee hapa kwa pamoja, tusogee hapa. Kazi yetu tunamshukuru Mungu ametupa neema, tumeweza kuikamilisha kwa wakati huu mfupi, lakini kesho majira yale yale Mungu atakayotupa neema tutarudi hapa. Haleluya, tutarudi hapa. Hebu sema amina kubwa. Tutarudi hapa kesho, usipange kukosa. Ninaomba mwalike na jirani yako na mwingine kesho majira kama haya au majira fulani tutakuwa hapa tukizihubiri habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Hebu wainjilisti kila moja moja, tamka neno juu ya ardhi hii, tamka neno juu ya mahali hapa, mshukuru Mungu, nenda mbele za Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, tunakubariki e Mfalme, umekuwa mwema e Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako. Achilia neema yako, achilia kibali. Ile mbegu tuliyopanda mahali hapa Bwana ikanene mema, ile mbegu tuliyopanda mahali hapa Bwana ikajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukathibitike na ukathibitike Bwana juu ya ardhi hii. Yesu ukajidhihirishe juu ya ardhi hii. Bwana ukathibitike, maana tumepanda mbegu mahali hapa, na ile mbegu tuliyopanda mahali hapa ikapate kuchipua, ikamee, ikakue, nyingine ikazae 100, nyingine ikazae 90, nyingine kazae 80, nyingine kazae 70, nyingine kazae e Bwana na kuendelea. Mungu, ni maombi yetu ya kwamba utajidhihirisha, ni maombi yetu ya kwamba utathibitika, ni maombi yetu ya kwamba utajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Adui hawezi kuzuia, bali mkono wako uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, tunakushukuru. Hebu mpigie Yesu makofi, mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Mshangilie tena Yesu kwa makofi yako, mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Hayatoshi, sema amen. Yesu wetu ameokoa, sema amen. Tukiweza, ninaomba mtumishi wa Mungu huyu twende naye kanisani. Haleluya. Unaweza kumbeba na watumishi wengine wachache, tutangulie naye kanisani tukaendelee kumfanyia huduma. Sema amen. Amen. Kwa sababu ni kondoo wetu, Mungu amemleta, anahitaji kumbadilisha. Sema amina. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba tujiandae tuanze kusogea pale kanisani, alafu wa mwisho tutakuwa mimi mtumishi wa Mungu, pengine na vyombo hivi vitakuwa vya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa mwisho, lakini wengine naomba tutangulie pale, lakini waimbaji kutoka ninaomba dakika chache tu, kila mmoja nikimpata hata kwa dakika mbili mbili tuseme neno kidogo. Waimbaji tafadhali, naomba waimbaji wengine tulioko tayari tunaweza tukawa tunatangulia. Waimbaji tu ambao wametoka sehemu mbalimbali tuseme neno kidogo, dakika mbili mbili tu ikiwezekana. Mungu aweze kukubariki. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kama kuna mtu mmoja yuko tayari anasema niko tayari kwa ajili ya kupatana na Yesu, aje hapa mbele. Anahitaji kupatana na Yesu, amkiri Yesu kwa kinywa chake. Amkiri Yesu kwa kinywa chake. Aje hapa. Watumishi wa Mungu tuko mahali hapa, tutakuombea. Mimi mwenyewe niliokoka kwa kuombewa na mtu, si kwenye mkutano kama hivi. Niliombewa nikiwa peke yangu na nilimwamini Yesu. Cha ajabu, siku niliyookoka, niliokoka nikiwa binti mdogo kabisa. Mwaka 2003 nilikuwa najihesabia haki sana. Mimi ni mtakatifu, sinywi pombe, sina wanaume, sifanyi uchawi. Lakini nakwambia kulikuwa kuna nguvu ambayo ilikuwa imo ndani yangu nzito. Baada ya kuongozwa sala ya toba nilijikuta kama nilikuwa nimebeba dunia yote. Nikajiuliza nilikuwa ninawezaje kutembea? Nilikuwa ninawezaje kutembea? Niliokoka saa 8 mchana. Nililia mpaka saa 2 usiku. Nikijifikiria kitu nilichokuwa nimekibeba mwilini mwangu ni kitu gani. Lakini ipo nguvu ya adui ambayo inakukalia, na ndio maana unaweza ukajikuta unafanya vitu vya ajabu. Unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Njoo uweze kuombewa na uweze kubadilishwa ndani ya Kristo. Amina. Basi kama hakuna, wote ni watakatifu. Wote tunayo safari ya kwenda mbinguni. Naomba utulie hapo ni ulipo, niweze kukukabidhi mikononi mwa Mungu na kukuombea ili Mungu aendelee kukusaidia. Najua wengine wanaona aibu nikisimama hapo watanionaje, lakini Biblia inasema sionei haya injili ya Bwana, na yeye atakayeionea haya injili ya Bwana, Mungu naye atamuonea aibu. Hebu pata picha, Mungu anakuonea aibu, inakuwaje? Inakuwaje Mungu akikuonea aibu wewe? Sasa wewe endelea kumuonea aibu Mungu. Mimi naomba nikuombee. Baba wa mbinguni, mfalme wa majeshi, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka sana, asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ulijua nitasimama mahali hapa kwa ajili ya watumishi wako hawa, watoto wako wa thamani mbele zako, uliowapa neema hii ya kusikia maneno yako matakatifu. Wapo wengi waliolala, sio kwamba hao hawafai, kwamba sisi tunafaa sana, bali ni neema yako na makusudi yako juu ya maisha yetu. Umetuletea neema hii ili tuweze kupatana na wewe. Umesema hutaki hata mmoja aweze kupotea, bali kila mmoja aweze kuifikiria toba. Mungu, ninawakabidhi watu wa mahali hapa Bwana, wote waliosikia sauti hii, e mfalme wa amani, kila mmoja aliyesikia sauti hii Bwana, endelea kusema naye ndani ya moyo wake. Roho Mtakatifu endelea kumuhimiza, Roho Mtakatifu endelea kumfundisha, endelea kumuongoza katika njia za haki, akaachane na njia mbaya, akapatane na njia njema katika jina la Yesu. Ninavunja kila mamlaka za giza, ninavunja kila kazi za adui zinazotenda kazi ndani yao, zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia nguvu ya Mungu ikatawale, nguvu hiyo iliyoninyanyua mimi pale kitandani na kunisimamisha tena, na hata leo ninasimama kukuhubiri wewe. Ikawainue, ikafufue mioyo iliyokata tamaa, ikafufue mioyo iliyochoka, ikainue e Bwana kwa utukufu wa jina lako. Yote yakatendeke kwa utukufu wako Bwana. Neema yako isiwapungukie, nguvu yako isiwapungukie. Nenda pamoja nao ukawabariki Bwana. Maneno haya yakawa ushuhuda ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaomba haya machache nikiomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuimba wimbo unasema ninakutukuza. Wimbo huu ni ushuhuda wa kwangu mimi. Unapatikana pale YouTube ukiandika Selina Ndobi, kama unayo simu kubwa utaupata. Majina yangu ni Selina Ndobi, nimeokoka. Ninayo safari ya kwenda mbinguni na mhubiri Kristo kwa njia ya uimbaji na kwa njia ya kuhubiri pia kama hivi. Ninatokea Dodoma mjini, maeneo ya Mlimwa Kusini au Ipagala. Niko pale kanisa la PHC kwa chini ya mchungaji Ruthi Jackson Kusena. Niko pale, lakini imempendeza Mungu leo kuwepo mahali hapa na nitaenda kusema na wewe maneno machache.
Amen.
Lakini nikupe tu kiufupi kidogo, naona watu wananishangaa sana. Usishangae, yote ni mema mbele za Mungu. Unavyoniona hivi, nilikuwa mzima kama wewe, lakini nilipata ajali mbaya miaka 3.5 iliyopita. Yamkini hata leo nisingeweza kusimama mahali hapa, lakini kwa sababu Mungu bado ananipenda na anao mpango na mimi, akanirudishia uhai.
Hata kama nimepungukiwa kiungo, lakini bado Yesu anaendelea kuitwa Bwana. Bado Yesu anaendelea kuokoa. Bado Yesu anaendelea kuponya. Bado Yesu anaendelea kuhuisha na kututia nguvu. Mtu akiniangalia anasema huyu dada si angekaa tu jamani, kwa nini anateseka hivi? Yesu aliyeacha enzi yake kule mbinguni akaja hapa duniani akatuokoa sisi, ametupa neema. Wengine tunaitwa majina mazuri sasa hivi, tumepewa upendeleo. Mimi naitwa Selina, lakini ukipenda niitwe Zawadi, maana Zawadi ni jina langu nililopewa mara ya pili, kwa sababu mimi nilikufa kabisa, lakini Mungu akaniinua akanipa uzima tena. Ndio maana leo ninapata ujasiri wa kusimama mahali hapa pamoja na hali niliyo nayo, na nataka nikutie moyo na wewe pia, ukija kwa Yesu katika mapito yote unayopita, Biblia inasema mapito ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Mtu akiangalia anaona huyu hawezi, lakini ninaweza. Ipo neema. Wanasemaga walokole wanajifanya, hakuna kujifanya, tunatengenezwa na Yesu. Yesu ndiye anayetuwezesha, Yesu ndiye anayetutia nguvu. Yote tunayoyatenda tunayatenda katika uwezo wa mkono wake. Amina. Na ndio maana tumekuja leo, hatuna maneno mengi. Tunachotaka kwako ni kutaka kukupatanisha wewe na Yesu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumpokea moyoni mwako, utaokoka na Yesu ataondoa yale yote ambayo yanaonekana kwako hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji anisomee kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 11. Warumi 10:9.
Warumi, kitabu cha Warumi, kitabu kile ni cha Warumi, ile sura ya 10 mstari wa 9, ile sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwa kuwa ukimkiri Yesu na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa na amefufuka kwa ajili yetu, utapata nini? Haki. Tumekuja hapa kukuletea habari za Yesu. Utakapoamini haya tunayokuambia, haya tunayoyaleta hapa kwako sio maigizo, ni kitu halisi. Ni kitu ambacho kiko live. Wanasema vijana wa siku hizi tuko live. Tumemleta Yesu live, sio chenga. Yesu huyu tunayemhubiri kwako anaokoa, anaponya pale utakapoenda kumwamini, pale utakapoenda kukiri. Na ndio maana watu wanahubiri wanakuita mahali hapa ili uweze kuja kuokoka. Unaamini moyoni mwako, unakiri kwa kinywa, kisha unapewa haki, na yale mambo ya kale yote yanaondoka, yanakuja yanakuwa mapya. Yesu anakubadilisha, Yesu anakuponya, Yesu anaondoa kila uzito ulioko ndani mwako. Kuna mwingine unaweza kujihesabia haki kwamba mimi sina dhambi, sina makosa, sinywi pombe, si mlevi, si mchawi, si mganga, sina wanaume wala sina wanawake, lakini ipo nguvu ya ulimwengu huu ambayo ni ya shetani inakukalia ndani mwako, na ndio inayokufanya unafanya mambo ambayo sio mazuri. Unaweza kujitia moyo katika matendo mema, unaweza kujitia moyo katika mambo mazuri, lakini ukimkosa Yesu ni hasara. Ukikosa Yesu ndani ya moyo wako ni hasara. Fanya matendo mema, fanya mambo mema, lakini kama huna Yesu na kutangazia hadharani ni bure. Matendo bila imani imekufa. Ukimwamini Yesu unapona, unapona kuanzia mwili mpaka na roho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kijiji cha mahali hapa tumetoka huko, sio kwamba hatuna kazi, tunazo kazi, tumefunga ofisi, tumeacha familia, tumekuja kukuletea habari hizi. Yamkini umezisikia mara nyingi, yamkini umezisikia kwa watu wengine, lakini umezichukulia kawaida mpaka umezoea na mistari umeikariri. Ukisikia Yohana 16, 13 mstari wa 6, tayari umeshasikia hilo neno linasemaje, umekariri mpaka maandiko, lakini kuamini hutaki. Ninakwambia leo, huwezi jua kesho yako ni fumbo, kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Leo yetu ndio tunayojua na masaa ndio tunayoyajua. Masaa mawili yajayo au dakika 5 zijazo hatuzijui. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Hebu muamini Yesu, acha uganga, acha uasherati, acha wizi, acha tabia zote zisizompendeza Mungu. Patanishwa na Yesu leo ili uweze kwenda mbinguni.
Yesu atakapokuja uweze kwenda mbinguni. Yesu atakapokuja uweze kumuona, uweze kwenda kuishi. Haya maisha tunayoishi ni ya hapa duniani. Miili hii tuliyoibeba imembeba mtu wa ndani. Huyu Selina unayemuona si Selina yule atakayeenda mbinguni. Hili mwili tutaliacha, na ndio maana ninapata ujasiri wa kusimama mahali hapa. Biblia inasema tutapewa miili mipya. Leo mnaniona niko nina mguu mmoja, lakini Yesu atakapokuja nitapewa miguu yote miwili. Hilo ninalotumaini, ndio maana ninapata ujasiri wa kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ewe mwanamke, ewe mwanaume, ewe kijana, ewe mzee, sogea, patana na Yesu ili Yesu atakapokuja, atakapokupa ule mwili mpya, uweze kwenda naye mbinguni, uweze kuungana na kundi takatifu la wateule wa Mungu kwenda kumlaki Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi maisha ya kuzoelea ibada. Unaenda kanisani unatoka, unaimba kwaya unatoka, unasali unatoka, lakini ndani ya moyo wako Yesu hayumo. Umemweka Yesu wa mazoea, unafanya vitu kwa mazoea. Acha, isikilize sauti ya Mungu, acha mazoea. Yesu akiamua dakika sifuri unafumba macho na unanyamaza, na stori yako inaisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu alinirehemu. Mimi nilipata ajali mbaya, nilikufa kabisa, lakini Mungu akanigusa akaninyanyua tena. Ndiyo maana leo niko mahali hapa. Ndiyo maana leo ninaendelea kumshangilia huyu Yesu. Sijakata tamaa, ninalo tumaini katika Kristo. Ndiyo maana ninapata ujasiri huu na ninaendelea kukutia moyo wewe, hata kama unapitia katika mambo magumu. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa ngangari. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa jasiri. Hakuna kuogopa, hakuna kutetereka. Tunasonga mbele, tunamhubiri Kristo. Njoo kwa Yesu. Hebu jisikie tamaa, jisikie uchungu, jisikie kutamani kuwa ndani ya Kristo. Ujana wako utaimarishwa, uzee wako utaimarishwa, utoto wako utaimarishwa. Unatendeshwa dhambi pasipo kupenda kwa sababu Yesu hayumo ndani yako. Biblia inasema kile ninachotaka kukitenda sikitendi, bali kile ambacho sitaki kukitenda ndicho ninachokitenda, kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko ndani yako. Ukimpokea Yesu, nguvu hiyo ya kutenda dhambi inaondoka. Unapewa nguvu mpya, unapewa nguvu ya kushinda dhambi, unapewa nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Hutajifanya, bali utatengenezwa na Yesu. Haleluya! Mwimbaji mmoja akasema amenitengeneza. Yesu anatutengeneza, anatufinyanga. Mmesikia hapa kaka aliyetangulia alikuwa hafai na matendo yake maovu, lakini Yesu kamtengeneza. Leo ukimwangalia na suti yake anang'aa, anapendeza. Je, hutamani kuwa kama yeye? Hutamani kuwa kama yeye? Ewe kijana mwenzangu, ewe binti, ewe mama, hebu njoo kwa Yesu. Mpe Yesu maisha yako aweze kukubadilisha. Yale usiyoweza Yesu anaweza, atakuponya, atakuhuisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na malizia na mstari wa Mithali sura ya 16 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unaandaa kesho mipango yako ipange, unaandaa kukutana na yule jamaa, unaandaa kukutana na yule dada, lakini kesho yako huijui. Kesho yako ni fumbo. Sogea mikononi mwa Mungu, uweze kupatanishwa na Mungu, utaponywa, utahuishwa, utaimarishwa. Ujana wako, Biblia inasema ujana wako, uzee wako utalegezwa, utakuwa kama kijana. Yaani Mungu atayaimarisha maisha yako. Yaani nitumie neno wanasema ku renew. Una renew, yani unatengenezwa kuwa mpya ukiwa ndani ya Yesu. Unaandaa mabaya, geuka. Maana ya kuokoka ni kulikuwa unaenda hivi, unageuka, unaelekea huku. Huko ndiyo maana ya kuokoka, sio unasema nimeokoka, niliokoka nilivyobatizwa nilikuwa mdogo. Achana na hizo habari, mpokee Yesu. Biblia imesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, sio kwa mashahidi. Achana na udini, achana na
Niseme nisiseme? Nisiseme. Kwa nini hutaki kuokoka wakati unateseka bado? Kwa nini hutaki kuokoka wakati bado unateseka wewe? Okoka Bwana. Okoka Bwana. Okoka. We. Jamani, kuokoka raha.
Raha.
Raha sana. Kuokoka raha. Raha sana. Kuokoka raha. Raha sana. Kwa Yesu raha. Kwa Yesu. Raha. Kwa Yesu. Raha. Niokoka raha.
Jamani, kwa nini unakata mziki DJ? DJ! Ungepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama Jamani, ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishachukua nyota yangu nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Sikia.
Walishanichota nyayo zangu nisiendelee mbele. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishanifunga maisha yangu nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kama sio Yesu sijui ningekuwaje.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Sikia, niseme nisiseme? Nisiseme? Niseme nisiseme? Nisiseme? Kwa nini hawataki kuokoka jamani, wakati bado wanateseka? We okoka, sema amen. Mwambie jirani yako okoka wewe. Mwambie saa ya wokovu ni sasa. Mwambie wenzako tuna jeuri tukiwa kwa Yesu. Kama una Yesu
Neema, kwako kuna amani. Tumesogea, tumesogea, tumesogea mbele zako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. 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 Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako.
chini
Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako.
chini.
Tumekuja kwako wewe Baba, tumekuja mbele zako Baba, hudumia kusanyiko lako Baba, hudumia kusanyiko lako Baba. Watanzania wako hapa wanalia, hudumia kusanyiko Yesu, hudumia maelfu ya watu Baba, gusa Baba, gusa yatima, gusa wajane, gusa
Ehe, tumesogea mbele zako. Chua. Maisha mazuri ni kwa Yesu Kristo pekee. Wewe sijajua umesogea wapi.
gusa waliokataliwa, gusa, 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 gusa Baba. Nimesogea, nimesogea, Baba, nimesogea Baba, usiniache. Nimesogea, nimesogea, Baba, nimesogea Baba, kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba, kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba, kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea, nimesogea, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea, nimesogea, Baba, nimesogea Baba kitini pako. Usiniache Yesu, nimesogea Baba, nimesogea Baba kitini pako. Nimesogea.
Wewe
Wewe.
wapi Rehema? We.
Johnny, Johnny, Johnny kwa Yesu. Okolewe. Johnny, Johnny, Johnny kwa Yesu. Okolewe. Johnny, Johnny, Johnny wasukuma. Okolewe. Johnny, Johnny, Johnny kwa Yesu. Okolewe. Johnny, Johnny, Johnny na watoto. Okolewe. Johnny, Johnny, Johnny kwa Yesu. Okolewe. Johnny,
Kama mtaposti sawa. Mimi simu yako nakutumia bwana. Mimi
Uokolewe.
sasa wewe utafuta mimi kwangu bado
Sasa tunaenda kushusha moto.
nitakutumia sasa simu. Nimeziunganisha ziko zina masaa mengi. Simu yako nikutumia imejaa.
Moto wa Injili moto, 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 moto wa Yesu moto, unatikisa magonjwa, moto, moto, unatikisa mapepo, moto, moto, viwete watembea, moto, moto, wagonjwa wanapona, moto, moto, moto wa Injili moto, moto wa Yesu moto.
Kuna pia naweza kuja hapa.
Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza. Mwamini Yesu aingie ndani ya moyo wako.
Pige kama unaelewa director? Nimekuelewa. Na robo tuondoke hapa. Saa ngapi? Saa 6 na robo tuondoke. Tuondoke saa 6.
Sikia, endelea kusogea hata kama una ugonjwa njoo. Rikanobosaka. Sogea ndugu yangu. Oh Jesus. Mungu, wewe unawaona watu wako. Mimi umenituma tu kama chombo chako Jesus. Ninaomba Yesu waite. Waite Yesu, waite Bwana. Oriamori kandabasa kandorimanda oribashika limanobosi. Mungu anakuponya ndugu yangu. Uribondi kandarashi. Kama mkono wako juu namna hii. Weka juu ndugu yangu mkono wako, nyanyua tu juu. Yesu yuko aliponya watu wote. Oh, rimasaka. Mungu wathibitishe kwamba unaweza. Ailimondoboshi. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Mungu, tazama mtoto wako anahitaji neema yako. Rinobosi kandaba. Baba Yesu, jidhihirishe kwa nguvu yako Mungu, weza lako Baba. Oh, rinobosi kandaba barika. Wapigelegele. Yesu, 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 Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Yesu, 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 tena watu ni Yesu, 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 Yesu anaponya. Yesu, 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 Yesu. Sikia, usikimbie wewe, unakimbia baraka zako kabisa. Unakimbia baraka zako. Sasa sikia, hebu mshike jirani yako, mshike rafiki, mshike kabisa, mshike, mshike. Kila mmoja amemkamata watoto. Acheni kuzubaa watumishi, wakamata watumishi wa Mungu hawa, wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana anawabariki, amewapa afya njema, wanatamani kumchezea Yesu huyu aliyetukomboa sisi. Tunawapeleka wote madhabahuni. Yesu, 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 Yesu abariki. Yesu, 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 Yesu aokoa. Yesu, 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 Yesu afariji. Yesu, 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 Yesu anaponya. Yesu, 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 Yesu aokoa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sasa weka mkono namna hii, weka mkono namna hii,
Weka mkono namna hii. Wewe kule nyuma, weka mkono namna hii juu. Weka mkono juu. Yesu wa mbinguni awabariki sana. Sasa tunaenda hivi hivi. Mahali ulipo upo upako wa Yesu Kristo. Mtenda miujiza. Sema amina kubwa. Zungusha, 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 zungusha. Zungusha, zungusha. Hai, huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Sasa sikia, tunakwenda kumuita mzee wa siku. Tunataka yeye mzee wa siku ashuke hapa, si ndio? Mzee wa siku ashuke, si ndio? Haya, weka kama hivi. Nikisema tumuite tunasema Yesu, si ndio? Tumuite, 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 tumuite. Nani, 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 nani? Haleluya, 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 haleluya. Tumuite, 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 tumuite.
Hapa maandiko yanasema ukinionea aibu mbele za watu, mimi nitakuonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Wewe ambaye huoni aibu asubuhi ya leo, kijana, baba, mama, unasema mimi niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Sogea hapa tukuongoze sala toba, tukuombee. Sogea hapa. Unasema mimi niko tayari. Unajua maisha ni ya kwako ambayo unaweza ukachagua, uchaguzi unao wewe. Sasa chagua kumtumikia Mungu au unachagua kuitumikia dunia, ni wewe tu. Usiogope, usiondoke. Hatujasema uondoke, tumesema tu uchaguzi. Kama unataka kumchagua Yesu, sogea hapa tukuombee ili unajua, usione aibu, usimwonee aibu mtu, usionee aibu rafiki, usimwonee aibu jirani yako. Hautaenda naye mbinguni. Mbingu ni ya kwako wewe, utaenda wewe kama wewe, mbinguni utaenda wewe kama wewe. Sasa kama unamwonea aibu rafiki, sikiliza nikwambie, hautaenda naye mbinguni. Unasema mimi niko tayari kumpa Yesu wangu maisha. Sogea hapa, sogea hapa, sogea tu hapa, fursa ni ya kwako. Kabla tujaanza jambo lolote tu kuhubiri, nimejisikia hivyo nimwite mtu mmoja anayetaka kumpa Yesu maisha ili tuendelee. Haleluya. Sogea hapa kama uko tayari. Chagua, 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 chagua leo. Chagua, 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 chagua leo.
Chagua Yesu leo, chague Bwana wangu.
Chagua, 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 chagua leo.
Chagua, chagua, chagua leo.
Chagua, chagua,
Chague Yesu awe Bwana wako leo.
chagua, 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 chagua leo.
Leo, chague Yesu leo.
Ah, mwache tu, mwache tu, mwache tu. Haya, chagua leo. Chini. Wapi vigelegele? Nimeona uchaguzi bora ni huu. Njoo dada, njoo dada, uchaguzi bora ni huu.
Mimi nimeona uchaguzi bora ni kumchagua Yesu ni fahari yangu. Kumchagua Yesu ni
Ni bora kuliko vyote. Chini.
mimi nimeona uchaguzi bora ni mimi nimeona uchaguzi bora ni kumchagua Yesu ni fahari yangu.
Fahari yangu. Wapi mama Jonathan? Twende.
Kumchagua Yesu ni
Bora kuliko vyote.
chagua, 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 chagua leo.
Chagua, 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 chagua leo.
Chagua, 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 chagua leo.
Twende kwa Yesu.
Mimi na nyumba yangu,
Tatumikia Bwana, tatumikia Bwana, tatumikia Bwana, tatumikia Bwana.
na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu, na nyumba yangu,
Kama Daudi, tatumikia Bwana,
na nyumba yangu tatumikia kama Yoshua.
kia Bwana, tatumikia. Nimechagua Yesu tu, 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 nimechagua Yesu tu.
Umechagua nani wewe? Hatutaki mapepo leo, hatutaki majini wala mafuta ya upako. Tumechagua wewe Yesu, hatutaki na majini leo, hatutaki waganga, hatutaki na wachawi wote.
Sema ndugu, nimechagua Yesu tu, nimechagua Yesu tu, nimechagua Yesu tu, nimechagua Yesu tu, chagua Yesu tu.
Tuna Yesu damu damu tu, wala hapana Mungu mwingine. Oh, yeah. Oh. Kwako ni salama Baba.
Baba,
Weka vigelegele. Chagua, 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 chagua leo.
twende tena sasa, twende. Aya,
Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, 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 chagua leo.
Chagua, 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 chagua leo.
Chagua, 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 chagua leo.
Chagua, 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 chagua leo.
Chagua Yesu leo.
Chagua, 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 chagua leo. Chini.
Unasema kweli.
Yesu kiboko yao. Yesu kiboko yao.
Mwingine sitaki.
Yesu kiboko yao.
Kila mwenye majini we.
Yesu kiboko yao. Tuzunguke, tuzunguke. Yesu kiboko yao.
Wachawi wanasarenda.
Zunguka, zunguka. Yesu kiboko yao.
Mizimu inasarenda.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Kiboko, kiboko.
Yesu kiboko yao.
Chapa, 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 chapa.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Aha.
Yesu kiboko yao.
Piga hao wewe.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Chapa, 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 chapa.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao.
Piga firimbi na vigelegele.
Yesu kiboko yao.
Sikia mama, wapi vigelegele kwa Yesu?
Chini.
Mikono juu. Wewe, mikono juu.
Chini.
Piga makofi.
Piga makofi.
Twende. Upande upande. Twende upande. Shuka chini, shuka. Ruka. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hey.
Ay, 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 ay. Yesu kiboko ya wachawi na mapepo na majini.
Yesu kiboko yao.
Piga, piga, piga. Punga kwa Yesu, punga, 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 vigelegele. Yesu kiboko yao.
Chi, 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 chi. Yesu, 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 Yesu kiboko yao. Yesu sema we, Yesu kiboko yao. Kiboko ya machawi, Yesu kiboko yao. Mashetani, Yesu kiboko yao. Na majini yote, Yesu kiboko yao. Ah, Yesu kiboko yao. Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Haleluya! Wapi vigelegele? Hebu tikisa mikono yako namna hii kwa Yesu. Amen, amen. Basi kwa majina naitwa Fabian Simon Chibonko, nimeokoka, ninampenda Yesu. Majira haya nimekuletea habari njema. Yawezekana umesikia habari mbaya, lakini mimi nakuletea habari njema za Yesu Kristo, habari za wokovu, habari za uponyaji. Haleluya, haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, unaweza ukafungua kitabu chako cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza na wa pili ukanisomea mahali hapo, mstari wa kwanza na wa pili.
Ayubu sura ya 14 ule mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu sura ya 14 ule mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni nyingi, siku zake za kuishi si nyingi, na naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukauka, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Haleluya! Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi, nazo hizo siku zimejaa tabu na shida. Ndugu yangu, nimekuletea habari hizi ya kwamba ujikubali kwamba wewe mahali hapa si mkaaji, bali duniani unapita tu, makao yako ni mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba unaweza ukachanua kama ua, lakini amini ya kwamba utakauka kama mti. Haleluya! Kwa hiyo habari ninaweza kuletea hizi ni habari za kweli, ni habari za ushuhuda wa kweli, ni Katika kitabu cha Ayubu ya kwamba wewe si mkaaji hapa duniani, ni kwamba utachanua kama ua, lakini utakauka. Haleluya! Ninaomba majira haya, yawezekana nimekuja mahali hapa, usinione tena kuhubiri habari hizi. Hizi ni habari adimu za Yesu Kristo, ya kwamba umepokea nguvu na umepokea kusikia. Naomba maneno haya ninakwenda kukuhubiria ya kwamba utambue katika maisha yako ya dunia hii, maisha yako ni ya kupita tu. Hapa duniani wewe ni mgeni, wala dunia haikutambui. Makao yako ni mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka niseme na mama mmoja mahali hapa, nataka niseme na baba mmoja mahali hapa. Maisha yetu ya duniani yamejaa tabu, tumejaa shida, tumejaa masumbufu, tamaa za ulevi, tamaa za uvutaji wa sigara, tamaa za uzinzi na masumbufu mengi. Ndio maana Biblia imesema mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani hapa si nyingi, nazo amejaa shida, tabu na shida nyingi. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, huwezi kuchomoka katika vifungo vya ulevi bila kuwa na Yesu Kristo.
Amen.
Hauwezi kuchomoka katika vifungo vya uzinzi bila kuwa na Yesu Kristo.
Amen.
Hauwezi kuchomoka katika vifungo vya uchawi bila kuwa na Yesu Kristo.
Yes.
Hauwezi kuchomoka katika vifungo vya ulevi wa sigara bila kuwa na Yesu Kristo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mimi nimemwona Yesu akiponya maisha yangu.
Jana alichoka.
Nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi, maisha yangu yalikuwa ni mabaya, lakini nilipokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ulevi ukakatika, uzinzi ukakatika, uvutaji wa sigara ukakatika. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa navuta sigara, lakini Yesu nilipompokea alibadilisha maisha yangu, na hata sasa hivi unavyoiona niko na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwanadamu, wewe ni mwanadamu unaishi chini ya dunia hii. Nataka nikwambie maisha yako ni heri ukamkimbilia Yesu. Maisha yako ni heri ukamkimbilia Mwokozi akaokoa maisha yako. Nataka nikwambie shetani, bila shetani ana nguvu kwako usipompokea Yesu. Shetani usipompokea Yesu ana nguvu kwako, atakusumbua, maisha yako yatakuwa ni ya ajabu. Haleluya! Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mpokee Yesu. Yesu ndo mambo yote. Yesu katika maisha yetu ya duniani ndiyo mambo yote. Hauwezi kuvuka mto bila kuwa na Yesu. Siku moja wana wa Israeli walipokuwa wakifukuzwa na yule mtesi Farao, wakafika katika bahari ya Shamu. Wakati wanafukuzwa na yule mtesi Farao, wakawa wameona watapita wapi, lakini walikuwa na kiongozi wao aliyekuwa anaitwa Musa. Musa akawa anaongea na Mungu moja kwa moja, akaambia Mungu, tunafukuzwa na huyu mtesi Farao, lakini sisi tutawezaje kuvuka kwenye hii bahari ya Shamu? Watesi wana magari, watesi wana silaha za kila aina, lakini mimi na hao wanafunzi ulionipa hatuna silaha za aina yoyote. Mungu akamwambia Musa, je, wewe mkononi una nini? Musa akasema, mkononi mimi nina fimbo. Akasema, tumia fimbo hiyo uweze kuwavusha wana wa Israeli. Musa aliponyosha ile fimbo kwenye ile bahari ya Shamu, ile bahari ya Shamu ikagawanyika, pakatokea njia, wana wa Israeli wakapata kuvuka na kutembea. Haleluya! Nataka nikwambie na wewe asubuhi ya leo, tumia neno hili kuvuka kwenye maisha yako. Tumia neno hili ili kuponya katika maisha yako. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu linaweza kukuinua katika maisha yako. Yawezekana umekwenda kwa waganga wa kienyeji ukasema kwamba wakusaidie uweze kuacha uzinzi, uweze kuacha uvutaji wa sigara, uweze kuacha ukabaji, uweze kuacha kuchukua wake za watu. Nataka nikwambie jina la Yesu ndio lina msaada. Jina la Yesu ndio litakaye kuvusha kwenye maisha yako. Haleluya! Mimi nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie usitumie tunguri.
Usitumie tunguli kuvusha maisha yako, tumia jina la Yesu peke yake uweze kuvuka. Haleluya, haleluya. Yeah. Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu. Ninakushuhudia habari za kweli. Nilikuwa sifai majira kama haya, nimekwisha lewa. Majira kama haya sifai, majira kama haya ulikuwa ukiniona huwezi kunipenda, lakini nataka nikwambie, siku moja nikasikia sauti, nikitembea njia nikasikia sauti mashariki, okoka. Ni sauti ya Mungu. Niliokoka kutumia sauti ya Mungu. Mungu aliniambia okoka. Nikawa nashangaa ni sauti gani nzito hii. Nikigeuka kaskazini nasikia okoka, nikigeuka magharibi nasikia okoka, nikigeuka kusini nasikia okoka. Nilikuwa ni mtu wa ajabu sana. Mungu akatumia sauti yake akasema, wewe Fabian okoka. Nikaokoka okoka. Haya, nikampokea Yesu, nikaokoka, na maisha yangu leo yako salama mbele za Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie, ukiokoka ukamkabidhi Yesu maisha yako, maisha yako yatakuwa salama. Waganga wa kienyeji hawatakugusa, wala uchawi hautakugusa. Utalala usingizi fofofo, utalala usingizi fofofo. Sema fofofo. Tuliokoka tunalala usingizi fofofo, hatujawahi kupigwa na wachawi wala vibwengo wala majini. Haleluya! Mwamini Yesu leo upate maisha mema, upate maisha ya kuokolewa na Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Je, unampenda Yesu? Hebu kama unampenda Yesu, weka mikono yako juu namna hii popote ulipo. Nataka nikwambie, weka imani katika kumpenda Yesu. Ukimpenda Yesu atakupenda, maana Biblia inasema nawapenda wale wanipendao. Ukimpenda Yesu naye anakupenda. Haleluya! Penda Yesu akupende, aguse familia yako, aguse uchumi wako, aguse ndoa yako, aguse biashara yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka nikwambie usiache sauti hii ikapita bure bila kumpokea Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo aliyewaokoa kina Shadraki na Abednego kwenye tanuru la moto. Haleluya! Nataka nikwambie Yesu ndio mambo yote. Hata natembea hivi naringa ni kwa sababu ninaye Yesu, lakini nisingekuwa na Yesu ningekuwa natetemeka. Pengine ninavyohubiri habari hizi wachawi watakuja jioni waje waniwangie. Nasema nikwambie, ukija kwangu mimi ninaye Yesu, njoo utesti, moto unalipuka. Haleluya! Wachawi wote hawana adabu. Nataka nikwambie, uchawi huna uwezo wa kuja kuwawangia watu waliookoka. Haleluya! Wachawi nasema hawana adabu, wajaribu waone. Kama wewe ni mchawi, jaribu uone hata majira haya, ninakulipua kwa moto wa Yesu. Haleluya! Sogea mpokee Yesu, tuungane ili tuendelee kumpokea Yesu na tuende kwenye safari yetu iliyo njema ya mbinguni. Haleluya, haleluya! Nakukaribisha mama yangu. Basi kwa nyakati hizi umesikia kwa kile ambacho nimehubiri ni kwamba Yesu anaokoa, ni kwamba Yesu habahatishi. Yesu anaokoa kijana mwenzangu, mama yangu, Yesu anaokoa kaka yangu, Yesu anaokoa mdogo wangu, Yesu anaokoa. Tulikuwa hatufai sisi unavyotuona hivi. Nataka nikwambie na kudhibitisha kwa macho, tulikuwa hatufai, ila Yesu tulivyompokea anatufanya tunafaa. Haleluya! Njoo ungane nasi, njoo usiogope. Nakukaribisha, ninakukaribisha umpokee Yesu. Njoo ndugu yangu, tumia nafasi hii kumpokea Bwana wa majeshi. Oriendobosika rekendebosaka. Sogea ndugu yangu, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe,
Huko Yesu yupo, huko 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 Baba yupo, huko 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 Yawe yupo, huko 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 Yesu yupo, huko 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 Yawe yupo.
Uko.
Haleluya, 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 haleluya. Vigelegele! Hebu wacha namna hii, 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 wacha namna hii.
Mbona mnaondoka je vijana?
Hey! Nisikie vigelegele kwa Yesu. Shuka, shuka, shuka kwa Yesu, shuka, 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 shuka kwa Bwana, shuka, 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 shuka kwa Yesu, shuka, panda, panda, panda kwa Yesu, panda, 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 panda kwa Bwana, panda, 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 panda kwa Bwana, panda.
We Mama Jona shuka. We Mama Jona we.
Haleluya! Hebu ruka jamani, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka, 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 ruka kwa Bwana, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Weka bendera yako juu namna hii. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kamata koti, kamata jani, kamata kiatu. Bado sijaona bendera ya Yesu ikipeperuka, sijaona bendera ikipeperuka. Kamata kitenge, kamata koti, kamata ndara. Tunakwenda kupeperusha bendera kwa Yesu. Wote namna hii, juu namna hii. Weka mkono kushoto namna hii, weka juu namna hii, mkono kushoto namna hii.
Mwe mnazunguka.
Hii, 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 hii. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Wote namna hii. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa ina, sasa ina. Haleluya! Weka vigelegele kwa Yesu. Hebu twende namna yote. Twende, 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 twende. Yeah! Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Oh, waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Twende wote, hey. Ah, waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Hey, hey, waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Hey, waite, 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 waite kwa majina yao. Baba waite, oh waite, hey, waite, Baba waite, waite, waite Baba, hey, waite, hey, waite, hey, waite, hey, waite, hey, waite. Tuone tuli chini hapo tena. Sasa sisi twende tunageuka, twende. Yeah. Kwa Yesu raha wewe. Twende. Hebu weka mguu wako namna hii sasa. Weka mguu namna hii. Weka namna hii. Tunakwenda kule, si ndio? Tunakwenda kuwaita kwa majina yao, si ndio?
Mkamate rafiki yako, mkamate rafiki yako, mkamate rafiki yako, mshike rafiki yako. Alafu tunakwenda namna hii, sikia, tusiende kwanza, tusiende kwanza, tunakwenda namna hii. Kila mmoja kamchukua rafiki yake, sikia, usirudie wewe, mchukue rafiki yako.
Sasa tunakwenda namna hii. Watoto, Baba waite, hoi waite, Baba waite, Baba waite,
Baba waite, waite, waite. Sasa tunakwenda wote namna hii, si ndio? Kwa Yesu raha sio raha. Sasa tunakwenda namna hii wote.
Wacha tupigelegele kwa Yesu.
Bado sijaona kigelegele. Baba waite, hoi waite, Yesu waite, Baba waite, Baba waite, Baba waite. Wapi vigelegele? Angalia, angalia mguu. Inapendeza, inapendeza, inapendeza tukiwa na Yesu. Inapendeza, inapendeza, inapendeza tukiwa na Yesu. Na mzee wetu hapa anachezeaga wapi? Tunataka tuone mzee anachezeaga wapi? Wewe mzee wewe unachezeaga wapi? Hebu cheza tu, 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 cheza tu. Wapi mzee? Wacha tubariki, bariki, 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 bariki. Wapi vigelegele? Vijana, vijana, sasa tumuunganishe na kijana wetu. Njoo na vijana, njoo na wewe, njoo na wewe, eh? Njoo na vijana. Wanachezeaga wapi? Wanachezeaga wapi? Wanachezeaga wapi? Cheza tu, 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 cheza tu. Yeah! Sikiliza. Wacha, unajua sisi Mungu ametu wewe unaenda wapi mama Selina? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo hapa. Njoo hapa. Haleluya, haleluya. Kimbia, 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 kimbia. Ninakusubiri wewe, ninakusubiri wewe. Nataka tuje tumuone mama na mchezaga. Inawezekana wewe una miguu miwili, halafu Mungu amekubariki miguu miwili hutaki kucheza. Halafu angalia huyu Mungu amebariki mguu huo mmoja, lakini unamtukuza Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Njoo huku.
Nenda mpatie yule kule cameraman yule kule. Nataka tuone anaitwa Selina. Selina Ngobi. Ngobi. Selina Ngobi. Selina Ngobi anachezeaga wapi? Wewe Mungu amekubariki miwili uchezi seka kama na Selina. Selina Ngobi anachezeaga wapi? Tunataka tuone sasa anachezeaga wapi? Moja, mbili, tatu, twende. Cheza tu, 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 cheza tu. Sasa sikiliza. Afadhali huyo amejitambua amekuja. Twende.
Amejitoa mhanga. Ehe.
Kweli Mungu amekubariki miguu miwili yetu, kweli usicheze. Kweli haiwezekani. Twende moja, mbili, tatu, cheza tu, cheza tu, cheza tu, cheza tu, cheza tu, cheza tu. Makofi ya
Sasa tunaimba namna hii, namna hii, si ndio? Alafu tunaimba mstari namna hii. Inapendeza, inapendeza, inapendeza ukiwa na Yesu. Inapendeza, inapendeza, inapendeza ukiwa na, inapendeza, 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 inapendeza Baba, inapendeza Baba.
Wewe ni Mungu wewe, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani. Unaweza ukamshangilia Yesu hapo ulipo. Unaweza ukamshangilia Yesu hapo ulipo. Unaweza ukamshangilia tena Yesu hapo ulipo. Unaweza ukamshangilia tena Yesu hapo ulipo. Hebu mshangilie tena, hebu mshangilie tena. Hebu mshangilie tena, hebu mshangilie tena. Hebu mshangilie tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hatujaja kucheza hapa, hatujaja kutania. Tumekuja kukufanyia ibada kutoka kwetu kule mikoani, kutoka sehemu mbalimbali. Tumekuja kukufanyia ibada Yesu, ibada yetu ikafike kwako Bwana, ikafike kwako Mfalme. Ribobosekete. Wewe ni Mungu mwenye neema na mamlaka, wewe ni Mungu. Tunakuhitaji Mfalme wa wafalme. Tumekuja majira haya Bwana, umetutuma hapa maana ili ndo ngumi Bwana, umetutuma mahali hapa kwenye kijiji hichi tena ili tuje tuzilete habari zako. Ninajua bila wewe sisi hatuwezi, bila mkono wako sisi hatuwezi, bila nguvu zako sisi hatuwezi, bila mkono wako Bwana sisi hatuwezi. Oh my Lord God, I worship you Lord. Bila neema yako hatuwezi Bwana, bila mkono wako hatuwezi. Oh, thank you Jesus. I love you Lord God. I need you Jesus. Wewe ni Mungu uliye hai, unastahili Bwana. Wewe ni kiongozi mwema, pokea utukufu na heshima. Asante Yesu. Tangu zamani Yesu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe haubadiliki, wewe ni Mungu, wewe tangu zamani, tangu zamani Baba haubadiliki, tangu zamani, tangu zamani haubadiliki. Sema wewe, sema